Kwa hiyo kwa Mungu yote yanawezekana, ama kuuza vyote na kumfuata Yesu, ama kubaki na vyote na kumfuata Yesu na kuingia kwenye ufalme wa Mungu. Hata hivyo, nataka hitimisho uone ya kwamba kwa Mungu yote yanawezekana. Sasa hiyo ni muktadha, hiyo ni context ya hili andiko, lakini tunaweza kutanua zaidi kwa kujifunza zaidi ya kwamba kuna mambo ambayo kwa mila na desturi na mapokeo na ukawaida, kama vile ambavyo haiwezekani tajiri auze vitu, hiyo ndio imezoeleka hivyo, lakini bado Mungu anaweza kugeuza. Kama ambavyo ilikuwa ni ngumu kwa ngamia kupita kwenye tundu la sindano, lakini angalia saa hii imewezekana. Kwa Mungu anaweza kufanya jambo lolote. Mila, desturi, mapokeo, ukawaida na wastani haupaswi kuzuilia, haupaswi kuwa ukomo wa Mungu kufanya mambo. Na mimi nikuulize, kuna jambo gani ambalo kwa kawaida unafikiri haliwezekani? Kuna jambo gani ambalo kwa uelewa wako unadhani kwa kawaida haliwezekani? Kuna jambo gani ambalo wewe mwenyewe unafikiri huwezi kufanya? Kwa Mungu yote yanawezekana. Bwana Yesu na asifiwe sana. Sasa nataka tusogee tena mbele kidogo tuweze kuangalia kwa nini mambo yote kwa Mungu yanawezekana. Sasa nataka uone sababu ya mambo yasiyowezekana kuwezekana. Ukiangalia kwenye Injili ya Luka sura ya kwanza mstari wa 36 mpaka mstari wa 37, anasema tena, tazama jamaa yako Elisabeti naye amechukua mimba ya mtoto mwanamume katika uzee wake. Kuna maneno kwenye Biblia ukisikia usidhani ni vile ambavyo tumezoelea. Hili neno uzee wake linamaanisha kitu kingine kabisa. Uzee haimaanishi tu umri, maana yake ni kupoteza uwezo wa kuzaa. Anasema amechukua mimba katika hali ya uzee wake. Alafu anasema na mwezi huu ni wa sita kwake yeye aliyeitwa tasa. Kwa hiyo moja ni mzee, maanake hana uwezo tena wa kuzaa. Ni kama kusema kwa lugha ya sasa hivi yuko menopause, amefika ukomo, ni mzee. Alafu mbili, Biblia anasema yeye ni tasa, aliitwa tasa. Alafu angalia sababu inasema kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Man, ninapenda hii kitu. Hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Hata mzee ambaye ni tasa anaweza akabeba mimba. Kwa nini? Tunapewa sababu. Kwa sababu, kwa kuwa hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Nataka unifuate vizuri, utaanza kugundua hoja ninayoijenga ni kwamba mambo yote yanawezekana kwa Mungu. Nifuate vizuri, mambo yote yanawezekana kwa Mungu. Kwa wanadamu wana ukomo, lakini kwa Mungu yote yanawezekana. Sasa kuna swali nataka tujiulize ambalo Mungu alimuuliza Ibrahim. Mungu alimuuliza Ibrahim na mke wake kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 18 mstari wa 14. Swali muhimu sana nataka tujiulize. Ni Mungu anapozi hili swali, anasema kuna neno gani lililo gumu la kumshinda Bwana? Pause, jiulize, kuna neno gani lililo gumu la kumshinda Bwana? Kuna mwimbaji amewahi kuimba wimbo halafu anasema kuna kitu napenda, anasema kwani ni neno gani lipi hilo ambalo yeye asiliweze? Halafu anasema liseme, litaje. Na mimi nataka niweke changamoto mbele yako. Chukua karatasi na kalamu, karatasi nyeupe kabisa, alafu orodhesha mambo yasiyoweza Mungu. Orodhesha mambo yanayomshinda Mungu. Utagundua hutaweza, hutakuwa na hiyo orodha. Kwa hiyo mambo yote yanawezekana kwa Mungu. Na hili jibu ambalo lina swali ndani yake ni Mungu alilitoa kama sehemu ya kujibu kicheko cha Sara akishangaa Mungu anataka kufanya vituko gani. Kwenye sura ya 18 hiyo mstari wa 12 Biblia inasema kwa hiyo Sara akacheka moyoni mwake akisema. Kwa alivyocheka akaambatanisha maneno kwenye kile kicheko akisema, niwapo mkongwe nitapata furaha na bwana wangu mzee. Nilikwambia kwenye Biblia kuna maneno ukiyasikia Fungua antena zako vizuri kuelewa. Anasema niwapo mkongwe, manake sina uwezo wa kuzaa, na bwana wangu mzee, manake naye hana uwezo wa kuzaa. Tapataje hiyo furaha? Alafu Mungu anauliza, kuna neno gani lililo gumu la kumshinda Bwana? Bwana Yesu na asifiwe. Kwa hiyo kutokea hapo tunajenga hoja ya kwamba hakuna jambo linaloshindikana kwa Mungu. Hicho tungesema kama tunajenga nyumba, hicho ni chumba, ni very special, ya kwamba hakuna jambo linaloshindikana kwa Mungu. Orodhesha, litaje, liseme ni jambo gani ambalo linashindikana kwa Mungu. Lakini nataka nikuonyeshe kitu kwenye maandiko. Mungu alivyotengeneza hicho chumba cha mambo yote kuwezekana, hakufunga mlango. Ni kama alirudishia mlango, lakini hakuufunga kabisa. Aliacha kaupenyo kidogo, ambacho huo upenyo kuna mtu anaweza akapenya akaingia kwenye hicho chumba cha mambo kuwezekana. Anaweza akaingia kwenye hicho chumba cha mambo yasiyowezekana kuwezekana. Niruhusu nikuonyeshe kwenye neno la Mungu. Ukisoma Marko sura ya 9 mstari wa 23. Injili ya Marko sura ya 9 mstari wa 23. Neno la Mungu linasomeka hivi. Yesu akamwambia, ukiweza, yote yawezekana kwake aaminie. Sikilize mtu wa Mungu, yote yawezekana kwa mtu wa namna gani? Kwake aaminie. Hapa anayezungumziwa aaminie sio Mungu. Hapa anayezungumziwa ni mwanadamu. Kwa hiyo utagundua moja, yote yanawezekana kwa Mungu. Sasa kuna yote yanawezekana kwa mwanadamu, awe tu aaminie. Kwa hiyo sio kwamba wanadamu wote wana ukomo, sio kwamba wanadamu wote wanazuilika, sio kwamba wanadamu wote wanazuiliwa na mazingira na hali. Wanadamu wanayaweza yote ikiwa wataamini. Kwa hiyo yote yanawezekana kwake aaminie. Napozungumza namna hii, kuna imani inaingia ndani ya mtu, kuna uwezo wa kuamini unaingia ndani ya mtu. Unagundua, oh, kumbe Mungu hakufunga huu mlango, inawezekana. Kwa hiyo ukiamini inawezekana. Kwa hiyo Mungu kwake yanawezekana na aaminie kwake yanawezekana. Nataka uone Bwana Yesu anasema yote yanawezekana kwake aaminie. Haweki kigezo chochote cha awali. Haweki cheo, hasemi ikiwa utafanya hivi na hivi yote yanawezekana kwake aaminie. Haweki kigezo cha awali, yote yanawezekana kwake aaminie. Hakuna cheo chochote, hakuna mchungaji, hakuna mtumishi, hakuna mtume, hakuna nabii, hakuna mwinjilisti, hakuna yeye. Ni chumba wazi, ni chumba kiko tayari kwa ajili yako. Hakuna ambaye anazuiliwa kuingia. Je, unaamini? Ingia kwenye chumba cha yanawezekana. Je, unaamini? Ingia kwenye ulimwengu anaowezekana. Ingia kwenye chumba anachokaa Mungu mwenyewe cha yote yanawezekana. Bwana Yesu na asifiwe. Mlango umeachwa wazi kwa ajili ya wewe kuingia.